Tawala kwenye mwili wake kama unavyoona katika muonekano wake, amebonga bonge la moja la suti na briefcase yake ya maana kabisa imeandikwa wenye nchi Yanga Mayele. Hii ni logo ambayo nadhani amedesign mwenyewe kuhakikisha kwamba anaonyesha mapenzi kwa upande wa klabu yake ya Yanga. Na suti hii sijajua imeshonwa na nani na kwa gharama gani sijajua. Hebu twende kumsikilize tuweze kujua nini ambacho kilimvutia cha kufanya yeye aweze kushona suti hii kwa gharama anazozijua yeye. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Sijambo kabisa, hongera kwa kupendeza kwanza.
Luko vizuri vizuri. Luko vizuri kwa sababu
Naam, unaitwa nani na umetokea maeneo gani?
mimi naitwa Hamadi Saidi Mgaya kwenye mabano wenye nchi kwa maana ya Yanga. Mimi ni mtu wa Mkalamo Station Pangani Tanga, lakini hasa ikulu yangu ndogo iko Babati, natokea Babati Manyara.
Bwana, umevaa suti hii ambayo ni ya viwango vyake.
Ndio.
Hii suti ilikugharimu shilingi ngapi?
Hii suti kwa kweli kununua hii suti bei yake unaweza kununua bajaji moja na spare tairi na tairi moja.
Rudia tena nini?
Yaani suti hii bei yake unanunua hela yake thamani yake unanunua bajaji moja na tairi moja.
Bwana, ulishona muda gani hii?
Hii Brazil ya siku nyingi sana kwa sababu hii kitambaa nimepatia Brazil, nimetafuta maduka yote kitambaa ya kijani, mmeenda Dodoma, Arusha hapo umevuruga kote, hamna mpaka upande ndege uende Brazil, uende Brazil.
Uende Brazil.
Rangi ya kijani yake kijani mpaka Brazil.
Bwana, huyu fundi ametoka Tanzania hapa hapa Ujerumani.
Huyu anatoka Ujerumani.
Kwa hiyo ulivyoshona hii suti, nimeona hapo umepiga picha nayo ukiwa na mwenyekiti wa Yanga huyu Msola.
Yes.
Hii ilikuwa mara yako ya kwanza kuvaa hii suti siku hii?
Mara nyingi tu. Navaa naweka, navaa naweka kwa sababu hii kitambaa ipatikani hii ya kijani ndio tatizo. Navaa inatulia, siku anakuja natia navaa.
Miwani hii shilingi ngapi?
Miwani hii bwana kwa bei ya hapa Tanzania unanunua boda boda.
Kwa hiyo kuachana na bodaboda upate miwani.
Bila boda boda, bila thamani ya boda boda upati miwani, macho tabaki hivi vitu.
Nini kilikusukuma kuweza kushona suti hiyo?
Sasa kimesukuma kwa sababu hawa Yanga, unajua Yanga ni timu tamu sana, ni wenye nchi kwa sababu kwanza mimi kichonisukuma kwa sababu siku moja nimekwenda baba nani Arusha nani Dar es Salaam, wakaniambia wewe CCM, nikamwambia jamaa sikilizeni, nikawapa elimu, nikamwambia sikiliza, Yanga imezaa mwaka 35, Simba 36, CCM 77. Ile sehemu walipozaliwa wakamwambia kachague rangi. Mara ya kwanza walienda Simba, wakuta kuna rangi mbili, nyekundu na nyeupe. Kucheki nyekundu akasema kwanza hii ni rangi ya warembo mdomoni, tena ni rangi hatari, wakaitema. Kwenda nyeupe akasema kwanza rangi ya manesi hospitalini, pili rangi ya wafanyakazi buchani, wakaitema. Wakaenda kuta Yanga kukutana rangi ya kijani, matembele, mchicha, kisambu na kadhalika kabeba. Hawajakaa vizuri wakutana rangi ya manjano, mama yangu. Huu ni uchumi kwa maana ya madini, wakabeba. Hawajakaa vizuri wakutana rangi nyeusi. Ala, sisi wenyewe wasema tuchukue nyekundu si Al-Shababu au Boko Haramu au IS au waganga wa kienyeji. Kwa hiyo nikamwambia ukiona paa utazani pe, na ukiona pe utazani paa. Ni rangi ya CCM chama dume na rangi ya Yanga klabu dume. Kwenye upande wa rangi CCM Yanga ni mapacha, Yanga kulwa, CCM ni doto. Hasa kama unabisha wewe ni bishi wa kurisi. Hata upelekwe India uponi kwa sababu bishi wa kurisi hauna dawa. Na pia yako nunulia matunda pori ule atakusaidia kwenye kohozi majumba hayo.
Bwana mzee wangu, wewe ni mzee wa zamani sana. Yanga unajua vizuri sana.
Sana.
Hata ulipoongea hapa inaonyesha kwamba una historia nzuri na klabu ya Yanga.
Sana sana.
Naam.
Maana mimi najua kwanza, maana hawa Simba ni mawaziri kile nakwambia. Kwanza Yanga imetoka 1935, Simba 36, kwa hiyo ni wakubwa. Pili, Simba imechukua ubingwa mara miongo miwili na miguu ya toyo, yani mara 22. Simba imechukua ubingwa mara miongo miwili na miguu ya noa mbili, yani mara 28. Tuko mbele. Tatu, Simba sasa ametufunga mara miongo mitatu na miguu ya ametushinda mara miongo mitatu na miguu ya bajaji, yani mara 33. Sisi tumepiga mara miongo minne na nguzo ya yoga mara 41 tumemshona.
Bwana.
Nne, Simba sisi ametufunga mabao 138. Sisi tumemshona mabao 158, tuko mbele. Tano, Simba sisi Simba mbele ya rais, mama yangu ni sawa sawa na siagi kwenye jua. Isipokuwa yuko ni kiporo cha ugali mtama aina ya udo au jiwe, tumemgonga. Tano, Simba sisi mara nyingi Yanga, Simba mbele ya Yanga ni sawa sawa na mbwa mbele ya chatu. Anipeleka mwenyewe chatu la mwenyewe akiona amejisaidia jana kwa tayari. Piga mkia punja punja hapo na mpaka mlenda na meza. Tunachukua hiyo. Kwa hiyo sisi bwana tuko mbele. Ndio maana hata nembo yetu sasa hivi imebadilishwa, imeandikwa hivi: Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Kinachobaki nyuma ni kisigino na jirani zake, ambaye ni kisogo, mgongo, makalio na mkia. Yanga mbele kama tai au kitambi. Ukiona mtu ana kitambi mgongoni, mambo ni matatu. Amebeba mtoto au begi, la sivyo ana ulemavu wa mgongo. Na ukiona mtu amevaa tai mgongoni, mambo ni mawili tu. Dishi yake limecheza kwa maana ya akili yake au yeye ni msanii. Mwisho wa kunukuu.
Bwana, leo Coastal Union wewe umesema mzao sana wa Tanga.
Ndio.
Leo na wasaliti vipi Coastal Union na kuweza kushabikia Yanga?
Kwa kweli mimi ni mtu wa Pangani Tanga Mkalamo Station pale, lakini kwa leo nawaomba wanisamee kwa sababu unaambiwa hivi, Ukikuta kuku kwa mganga kaponzwa na rangi yake. Hasa wakose ile rangi wapenda nao mdomoni itawakose, labda wape rangi yake, rangi nyeusi labda. Ile nyekundu ile, na tukiona tunasema tunakumbuka wale Simba wanapatikana pale Bunju Zoo, wanaitwa Red Lions ambao ni adimu sana na wanapatikana Bunju Zoo na Msimbazi Zoo. Ni wachache mno wale. Wale ambao sasa hivi wanakarabati ule waya umeoza tangu mwaka 36 ule waya umeoza. Simba wameanza kutoroka toroka, sasa wanakarabati sasa mpaka leo hii tumewaua simba hawa watano. Tumewaua. Lakini sio kuua hivi hivi kwa kukata kibali. Maana ukimuua simba bila kibali, unanyia ndoo miaka 30 ni nyara ya serikali ile baba, wewe jangili. Lazima ukate kibali mali asili ndio namshona. Kwa mfano huyu wajuzi alikuwa mtu wetu kule Mwanza, tukamfuatilia kufika Dar es Salaam, tukamwambia ameelekea Morogoro, tukamfuata. Kufika Morogoro tukamwambia ameelekea Dodoma, tukamfuata. Kufika Dodoma tukamwambia ameenda Tabora, tukamfuata. Tabora tukamwambia ameenda wapi? Shinyanga, tukamfuata. Kufika Shinyanga tukamwambia Mwanza, tukamwambia tulia. Tukamwambia lakini mtakapomuua msimpige ngozi, msichafue ngozi, piga kwenye matundu asilia, maana ile ngozi yake ni mali. Tukamwambia Faisal, kazi kwako. Hapo mpige kwa mbali. Simba ukimpiga karibu hapa, yeye atakufa na yeye utakufa. Umpige masafa marefu. Tukamwambia Faisal, mpige kwenye matundu ya asili. Akamweka kwenye sikio chai, katokea kuchali. Tukachukua ngozi tukapeka mali asili, nyama tukawachia Wachina.
Bwana
Wameshamrosi. Sasa hivi baada ya kuoa yule simba mwekundu, sasa hivi amani imerejea hapa nchini. Iko shwari. Sasa hivi unaweza kuacha mbuzi wako hapa, kesho ukamkuta. Lakini kabla ya hapo, acha mbuzi hapo, kesho unakuta manyoya. Kaliwa huyo.
leo nadhani utakuwa mchezo wa aina gani dhidi ya Coastal Union?
Leo mchezo utakuwa mgumu, lakini unaambiwa hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Leo tuna wako si watu wa pwani wale. Tena wake wa pwani wazuri, maji yao yale ya kuoga tunaweka iliki. Maji ya kunawa karafuu. Wewe wacha mchele wenyewe, wale wenyewe nazi. Tunamchukua huyo. Mke wangapi? Watatu. Tumechukua ngao ya jamii, kombe la FA na tunachukua mke mdogo. Huyo analiwa, tumeshamchukua ndani huyo. Tayari.
Ili kombe mna hamnalo sana, vipi hamwachi Coast?
Hatuwaachi kwa sababu sisi mwaka tuna jambo, kwa sababu ya yule jamaa. Ile ngozi ile, unajua ile rangi itamkosi. Ile rangi yake nyekundu ile ndio itamuumiza. Labda angevaa rangi nyingine tungemwachia.
Na mzee wangu, kwa hiyo unadhani leo hii sasa Yanga aweze kufanya kitu gani kuhakikisha kwamba mnaibuka na ushindi?
Leo mimi naomba wachezaji wangu kama watakuwa wazima wako vizuri, wapange pale. Kwa mfano mimi naona kama namba 1 pale Didi Diarra. Huyo jamaa huyo ana sifa moja tu. Anadaka mpaka mishale isipokuwa yenye sumu. Ukienda pale 2 Juma Shabani, kipimo cha forward wazee kama wakina Kagere na kina Boko. Ukienda pale 3 Kibwana Shomari jamani. Hiyo ni mashine ya kukoboa baba, haiachi chuya wala kichuya. Ukienda pale 4 BNM, Bakari ndo Mwamnyeto baba. Ukienda 5 DJ, lakini sio mwanamuziki waanze kucheza, ni Dickson Job kwenye mabano Sergio Ramos. 6 mkata umeme, muondoke na luku za watu. TANESCO akisinzia tu transformer kwa pana anaondoka nayo, yani Kilitombo Bangala. 7 Yesu Jesus Dukapeli Moloko. 8 daktari wa mpira baba Alhaji Khalid Aucho, anautibu mpira mpaka anatulia. 9 kama kawaida kiboko ya Manula, mzee wa ng'ombe nyingi, Fisto Kalama. Ameliwa huyo. 10 kijana mwenye mpira wenye uraia wa Hispania Faisal Salum Abdalla anafunga goli kama mbwa dume anajisaidia jandogo mekaa. 11 Farid Mussa Maliki Kambale mbichi baba, akipisha kile kichwa tu anateleza chwa. Hapo kunje kuna Shua Boy ametulia huko nje, Chiko Ushindi huko nje, Michele ametulia huko nje, Zawadi Mayo ametulia huko nje. Ni hatari. Sasa hivi nataka niwaache hapo, kuna chemsha bongo kidogo nawachia. Unaambiwa hivi mpaka leo hii Frimaso Kagere ameziba kichwa mara 7, kwa maana ametupia mabao 7. Mzee wa ng'ombe nyingi Fisto Kalala Mayele amenyosha mkono mara 16, kwa maana amefunga magoli 16. Je, amegonga mkono hapa mara ngapi? Hiyo ni homework nawaachia.
Bwana, hebu fungua watu. Nagonga mara ngapi hapo?
Asa ngoja nionyeshe kidogo. Akipiga goli hapo nitauliza akifunga goli anagonga. Sasa hapo unajua sasa, maana ujue kwanza ule msingi. Je, akifunga goli moja anagonga mara ngapi? Halafu unazidisha mara 16.
Bwana, imeisha hiyo.
Imetoka, ikirudi ni pancha.
Shukrani sana mzee wangu.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Pamoja sana. Naam, huyo ni mzee bwana, ameulamba suti yake kali kabisa.
Kabisa
Kama unavyomuona hapa, yani amesema mwenyewe kwamba kaitoa Brazil, ndo alifuata kitambaa original, kitambaa cha rangi ya kijani, na fundi wake alikuwa Ujerumani ambaye alihakikisha kwamba suti imekaa imenyoka kwa namna yake ya kisasa zaidi. Bwana, sijajua mzee, subiri kwanza. Kiatu hiki vipi? Bei gani?
Kiatu hii moja hapa. Unanunua tairi ya fuso. Kiatu tairi ya fuso.
Unataka kusemaje kuhusiana na
Kiatu hii ni bado nanunua tairi ya fuso, thamani ya hii kiatu tairi ya fuso.
soksi yake?
Ah, socks yake miguu ya noa mbili. Miguu ya noa mbili.
Bana, shukrani sana mzee wangu. Naam.
Alafu unaambiwa hivi Yanga walivyokuwa na shenzi ya wenyeji. Tukiwa juu ya ndege tunatembea, tukiona mtu amevaa nguo nyekundu chini, tunamtemea mate kusudi chap. Akisema jamani kunguru ameniharishia, tukisikia anasema hivyo, tunampigia sema hapana, hao sio kunguru bali ni wenye nchi wametema ugoro angani, wanaisha sifa zao.
Pamoja sana mzee wangu.
Haya, asante. Hatari jamani, Yanga tamu. Yanga tamu. Yanga tamu hatari. Kisha kama COVID-19.